Haya, tuingie faida ya tatu. Katika faida ya tatu aliporomosha mambo kadhaa Ibn Hajar yanamkatazaga mtu kusoma, yanamkatazaga mtu kupata elimu, na ni lawama na sio udhuru. Mtu asidhani kama ni udhuru. Haya mambo ni lawama kwa mtu mwenye nayo au mtu ambaye ameacha kusoma kwa sababu ya haya mambo, aseme niko na udhuru, hata elimu isha ni kwa udhuru. Jambo la kwanza ambalo linamziwia mtu na elimu, wa innama arada Umaru annaha qad takunu sababan lilman'i. Allahu akbar. Umar anamaanisha hivi, uongozi na ubwana mkubwa na kupewa heshima inakuwa ni sababu, inaweza kuwa ni sababu ya kumziwia mtu kupata elimu, lakini ni lawama kubwa, na wallahi hili tunaliona kwa macho yetu. Mtu akishapata tu uongozi hata mauhuma, licha ya uongozi wa uhakika, uongozi wa dhani, yani anadhania kama na yeye ameshakuwa bwana mkubwa, anaacha kutafuta elimu. Hapako uongozi wa kudhania yeye. Mfano watu wanakusifu, wanaona shehe wetu, ili neno linaweza likamkataza mtu kusoma wallahi. Tena ukutana huyu uongozi wa wewe shehe wetu ni uongozi wenye hauko aslani. Kwani kwa sababu wanaweza kuwa wamesema hivyo kwa kusifu tu, au wanaweza kuwa wamesema hivyo uongo tu mtu, lakini mtu anaacha kusoma. Anaendelea anasema Ibn Hajar al-Asqalani, lianna ar-raisa qad yamna'uhu al-kibru wal-ihtishamu an yajlisa majlisa al-mutaallimin. Sadaqta wallahi. Ukishakuwa rais, kiongozi, kiburi na kule kuwa juu kunaweza kukusababisha usikae na wewe ukawa mwanafunzi wallahi. Kunaweza kukasababisha ukakataa kukaa kwenye darsa wallahi. Sahihi. Unaweza katika ile darsa mimi nikikaa nitapata vitu vipya, nitafaidika, lakini kuna watu wananiona kama niko imamu wao, kuna watu wananihesabia kama niko shehe, wataambia shehe na wewe tena unasikia darsa, watu watanitia dosari. Mtu anakataa kusoma kwa sababu ameshakuwa imamu na yeye, ameshakuwa shehe na yeye. Subhanallah. Kuna watu sisi tunawajua, wallahi walikuwa wanafunzi wazuri, baada ya wao kujaliwa kuwa nafasi sehemu fulani katika jamii, hilo likawasababisha wasirudi kuchukua elimu, wasirudi kwenye vikao vya elimu. Sisi tumewadiriki akina Sheikh Suleiman Ruhaili, tunakaa nao ahyanan kwa Sheikh Abbad, akina Sheikh Abdurrazzaq Al-Abbad Al-Badri, ni walimu zetu Jamia Islamia, lakini tunakaa nao kwenye darasa la Sheikh Al-Abbad kwa sababu ndio kigogo na aliwasomesha wote, aliwasomesha kwa wadogo wakawa wakubwa, wakawa mashehe wakubwa na wenyewe, lakini hilo halikuwakataza kukaa kwa mwalimu wao wa zamani. Aba Akram Kabamba anakumbuka wakina Rabii ibn Hadi al-Madkhali walikuwa wanakuja pale jami, wanakuja pale Madina, wanakuja kwenye darasa, tunakaa nao mpaka darasa linaisha, tunaona kwa macho yetu, kwa sababu ni wanafunzi wa kina Sheikh Abbad hao wote, lakini washakuwa watu wazima, Rabi anacha kuwa mtu mkubwa na yeye, kama mwalimu wake Sheikh Abadi anamshinda ni miaka kadhaa, sio mingi sana. Sheikh alimfundisha Sheikh Abadi, alimfundisha Rabi, tunakaa naye pale Sheikh na wengine, bali adhamu min hadha, zaidi ya hilo Sheikh Ibn Baz najimsikilia kwa masikio yangu mimi mwenyewe kwenye rekodi, amekaa kwenye darsa la Muhammad Mukhtar Shanqit, hapana, Al-Amin Shanqit. Al-Amin Shanqit ni mwalimu wa kina Ibn Baz, wa kina Ibn Uthaymeen, wa kina Abdul Muhsin Al-Abbadi, Abdul Muhsin Al-Abbad. Al-Amin Shanqit ni mwalimu wao, yule sahibu kitabu Adwai al-Bayan aliyekufa zamani, lakini katika familia yao yupo Muhammad Mukhtar Shanqit, mpaka leo yupo hai. Kile kipindi cha kina Ibn Baz alikuwa kwenye kama sio ishirinati, lakini alipata elimu mapema, mashallah, alikuwa kiroho mapema, ishirinati au thelathiniati. Sheikh Ibn Baz alikuwa kwenye tisinati au thamaninati, au kama sio huko ni chini kidogo kwenye sabiinati, lakini anaikaa kwenye darasa la Muhammad Mukhtar Shanqit, anasikia darasa, kisha Muhammad Mukhtar Shanqit anasikia haya kuona mufti mamlaka, huyu ni mufti anakuja darasa langu, anaambia Sheikh, unaweza karajihisha. Akizungumzia masala ya khilafa, anaambia sema rajihi wewe. Wa min gharaibi al-umur, katika mambo ya ajabu nikaingia kwenye YouTube nikakutana walimbidiisha Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqit, sote ni mtu wa bid'a. Akusalimika mtu katika hii dunia, hasalimiki mtu, hapo ni mtu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, mtu kuwa nafasi kubwa inaweza kukataza kusoma, ingawa elimu bado unaihitaji, na ni kiburi tu na ule uoga wa sehemu yako. Watu watakwambia wewe tena tunakuwa kwenye darasa la sheikh fulani, naona muliaga sheikh fulani maswali, naona uliza sheikh, naona uliza, hata watu wakuuliza tena wewe, kumbe na wewe hauna elimu. Tunaogopa. Walihadha qala Malik an aibi alqudha, aliwatia dosari Malik makadhi, akasema makadhi wako na dosari hii. Inna alqadhiya, eti Malik anasema katika dosari za makadhi, idha uzila la yarji'u ila majlisihi alladhi kana yataallamu fihi, qadhi akitolewa kwenye nafasi yake harejeagi kwenye ile sehemu aliyokuwa akisomesha akisoma, afwan, ile sehemu aliyokuwa akisoma. Hili neno linaomba tuelewe makadhi wa zamani walikuwa vipi, ili tulielewe zaidi. Kwa makadhi ya leo wa leo hii alieleweki. Mtu akiwa kadhi anakuwa anasoma, wala sisi tunajua kama mtu akiwa kadhi ndio anakuwa anasomesha, ndio anakata kesi. Sasa vipi hapa Imam Malik, bana neno lako tulielewe, kana kwamba zamani makadhi walikuwa na sehemu zao wanawekewa za kufanya muraja na kusoma kwa sababu ya kukata kwao kesi vizuri, yaani kana kwamba akiingia kwenye ofisi yake pale kuna kuwepo maktaba, anakuwa anafanya muraja. Sasa akitolewa kwenye ukadhaa, akitolewa katika ile nafasi, harudi tena katika ile sehemu ili kusoma vitabu. Inaonekana zamani ilikuwa ni sehemu sio yake hasa, wallahu aalam. Inaweza kuwa ni vile aliwekewa nafasi kama msikitini vile, anakaa pale anakuwa anasoma vitabu Anafika anaenda kukata kesi. Sasa inaonekana akitolewa walikuwa hawarudie sehemu tena kusoma, maanake inaonekana alikuwa anasoma kwa sababu ya kuwa kadhi, kama jinsi sisi tulivyokuwa Madina, watu tulikuwa tunasoma kwa sababu ya mitihani ili uendelee masomo na upate mshahara, ndio mtu anasoma kitabu. Lakini wengi wetu baada ya kutoka masomoni hatusomi tena vitabu, tunakuwa mashehe bila vitabu, mpaka mawaidha yetu wengi wetu kana kwamba ni nguo ile ya uswahilini, chafukani kufue kaukani kuvae. Yaani tunakuwa tunarejelea mawaidha yale yale, tunarejelea rejelea, hatuna vitu vipya, hatuna wakati wa kusoma vitabu, tuko busy na mambo ya watu, tuko busy na vigala vijiweni, tunakula TV, kunywa TV na kahawa, mpaka mmoja wao akaambia, mimi nakuwa nakushangaa Abdul Hamid, wewe ukitaka kutoa khutba unajiandaa, unajiandalia nini? Ni yale yale, yani yale matokeo yanarudiaga ni yale yale, wewe rudia vile vile, washabisahau. Ni Ramadhani, Ramadhani ni yale yale, hakuna mapya. Utaenda kuleta mapya mengine, yale ndio shaka sababu, zungumza yale yale. Ramadhani ikiisha, laidi ni yale yale, ushaga sahau, leta yale yale. Sio kupanga tena hutuba ya hifadhi, tuenda watu kichwani, wewe kuandika andika, ushaga hifadhi, ushatoa siku nyingi. Ramadhani ikiisha ni laidi, kisha Shawwal ni yale yale, hakuna mapya. Shawwal ikiisha inakuja Dhulhijja, yale yale. Arafa, Idi kubwa, Idi Nahr, Hija, Umra, hakuna mapya, usingoje kuandaa. Sasa tushakuwa kwenye ulimwengu wa rekodi. Sasa watu wanaanza kuumbuka ulimwengu wa video na audio, watu wanaanza kuumbuka. Uliotoa mwaka jana yamerekodiwa, yakasikilizwa na watu sasa wa Ulaya. Sasa ndio wale wenye kufuata dini ndio wanajitahidi sasa zaidi, wao wanaandika sana mawaidha. Sasa wakisikia huu mwaka unatoa yale yale, yaandika haya, huu shehe ana jipya, unagunduliwa, unakamatwa. Na kwenye posti hata wataandika, ama waweze sio toa shehe, sio toa, anaandika kwenye posti huna jipya. Kwa hiyo hii ni dosari kwa kweli, ni dosari kutosoma. Tusiziwiliwi na sehemu ambazo tulipewa kutosoma, tuendelee tunasoma. Allah mjaze khair Abu Akram Kabama, tulikuwa naye katika hizi darasa zetu Madina mpaka hivi tuko naye mashallah. Kuna wakati tu hivyo hali ya nyumbani anakuwa udhuru kwenye simu au kwenye mainiti, lakini elimu haina mwisho, wala usikatazwe kuwa na elimu baada ya wewe kuwa shehe, unaulizwa maswali, unafutu maswali na uko na wanafunzi wako, hiyo sikuziwii pia na wewe kuwa mwanafunzi. Waqala Shafi'i, Ash-Shafi'i ana hii dosari ambayo wanayo sana nyumbani na inasababisha watu kutokuwa na elimu. Kwanza hata sisi wenyewe kwa sisi wenyewe hatusikii, hatukai tunasikiana. Kupata mawaidha ya mwenzako unakaa unasikia ni vigumu, na hii inasababisha tunakuwa hatuelewani na elimu yetu inabakia pale pale, na tunawajibia watu kiubabe, kiukaidi. Nishasema kama unataka kusikia basi. Waqala Shafi'i, Ash-Shafi'i anasema idha tasaddara alhadathu fatahu ilmun kathir. Allahu akbar! Haya maneno ya Imamu Shafii yanukuliwe na mimi nitayanukuu insha Allah. Mtu ambaye yuko na umri mdogo akipata nafasi pakubwa mapema, elimu anaikosa. Yaani bado ungaliki kijana ukawa mathalan shehe, bado ungaliki kijana ukawa imamu, bado ungaliki kijana ukawa kadhi, ukawa mufti, bado ungaliki kijana ukawa kiongozi, unapoteza elimu nyingi sana. Waqad fassarahu Abu Ubaid fi kitabihi Gharibu lhadith faqala, Abu Ubaid amefasiria maneno kwa kitabu chake Gharibu lhadith akasema, maanahu tafaqahu wa antum sighar qabla an tasiru sada, qabla an tasiru sadatan fatamna'ukum al-unfa an al-akhdhi amman huwa dunakum au fatamna'ukum al-anafa an al-akhdhi amman huwa dunakum fatabqu juhalan. Haya maneno maana yake tafuteni elimu kabla, tafuteni elimu mko wadogo, tafuteni elimu bado mngaliki wadogo kiumri, kabla amjakuwa waheshimiwa. Mkiwa waheshimiwa, hilo linaweza likakuziwieni kuchukua kwa wale mnaowashinda, kisha mkabakia wajinga. Allahu Akbar. Kwa hiyo Imamu Shafi hapa anatupa nasaha, na Umar anatupa nasaha, na Abu Ubaid anatupa nasaha, na Al-Bukhari anatupa nasaha, na Imam Maliki pia. Hao maimamu wote tupa nasaha. Mtu mwenye umri mdogo akipata heshima mapema atabakia hivyo hivyo gisi alivyo, na hili wallahi tunaliona sana nyumbani. Hatukai kwenye darasa za wale wanatushinda. Kwani ni tumekuwa maimamu mapema, makhatibu mapema, wamufti wenye kufutu maswali mapema. Tunakuwa na kiburi cha kuwasikiliza wenye kutushinda. Kwa hiyo kama ndio hali yenyewe hivyo, ushauri sasa, someni mapema, msije kubakia wajinga baada ya nyinyi kupewa taji za uongo. Mimi napenda kusema mara nyingi, nishasikia vijana wanasema, vijana, mimi siwezi kasikia mawaidha ya mtu anasema Kiswahili, mimi nasikia mawaidha ya Kiarabu. Huenda kama mwenye anasema hivyo hajakaa hata kwenye kiti cha masomo akapata basi cheti cha dini. Wallahi kuna nishasikia wako hivyo, hana cheti hata kimoja cha dini, hana cheti cha thanawia, hana, yaani hajamaliza hata sekondari ya Kiislamu hajamaliza, anasema haya maneno. Na kuna mwingine labda amemaliza university lakini bado angaliki na matatizo katika elimu, anasema maneno, anasema mimi siwezi kusikia washehe wanasema Kiswahili, mimi nasikia ni Waarabu. Wewe elimu unayo? Tukupe kitabu kidogo tushareheshe, utaweza? Wallahi hawezi. Tushareheshe Arbauna Nawawia sharh kwa uzuri, au Riyadhu Salihin kwa uzuri, kwa utulivu, hawezi shekhe. Sasa katika hawa wanaosema Kiswahili kuna ambao wanaweza hilo jambo, hawezi kuwasikiliza. Ndo hapa Abu Ubaid anasema fatabqu juhala, jitahidini sana msome basi mgaliki wadogo, msingoje mpaka mkishakuwa na utukufu fulani litakushindeni kuchukua wenye wako chini yenu, mtabaki wajinga. Hiyo ni sahihi. Mathalan, mtu anaweza kuwa uko shehe wa msikiti, ulipewa uimamu wa msikiti, lakini katika wale maamuzi kuna anakushinda na wewe unajua kama anakushinda, si tunajua naga, hauwezi ukachukua elimu kwake kwa sababu yeko chini yako. Au mtu anakuwa kadhi, hauwezi ukachukua tena elimu kwa mtu uko chini yako kwa sababu uko juu yake, wewe ni kadhi na anakushinda na wewe unajua kama anakushinda. Hiyo tena ni dosari. Lakini mashehe zetu tukukutana hivyo mamlaka. Kwa nini sasa sisi tunakuwa hivyo wanafunzi? Allah tusaidie. Waqad fassarahu Shimrun al-Lughawi bitazawuj. Anasema jambo lingine baada la kwanza. La kwanza linasababisha mtu asipate elimu, uongozi, heshima. La pili, kuoa. Kuoa ni sababu pia kumsababisha mtu asipate elimu. Fa innahu idha tazawaja sara sayyida ahlihi wala siyama in wulida lah. Mtu anapooa anafikana kuwa bwana mkubwa kwenye familia yake, la siyama akiwa na watoto. Na watoto kweli watakuwa wanakuuliza, baba, mbona unamsikia yule anakushinda? Watoto wanakuuliza watoto. Sasa na wewe tunaogopa watoto sikuulize. Abdul Fattah Abu Ghudda aliandika kitabu chake kizuri, Al-Ulama al-Uzzab alladhina atharu al-ilma ala az-ziwaji, ulama ambao hawakuoaga, waliotanguliza elimu mbele ya kuoa, hawakuoa kwa sababu ya elimu. Ingawa hiyo unwani haikubaliki kisunna, kuacha kuoa kwa sababu ya elimu halikubaliki, lakini anasema katika kitabu chake hichi, anukuu kwenye hichi kitabu ambacho tuko nacho mezani, Gharibul Hadith cha Abu Ubaid, eti Abu Ubaid amesema taalamu lilma ma dumtum sighara, someni elimu maadamu mko wadogo, kabla an tasiru sadatan ruasa mandhuran ilaykum, kabla mjakuwa waheshimiwa viongozi mnatazamwa, watu wanakusikizeni. Fa in lam taallamu qabla dhalika istahyaytum an taallamuhu ba'da alkibar fabaqaytum juhala taakhudhunahu min alasaghir fayuzri dhalika bikum. Kama mkusoma bado hamjakuwa katika hiyo hali, mkishakuwa baada ya hapo mtasikia haya kuchukua elimu. Kishakuwa mtu mkubwa, kuna umri mkubwa, anakuja mwenye unamshinda umri na elimu kushinda, utasikia haya kuchukua elimu kwa sababu watu wasikutii dosari, akisha mtabaki wajinga. Akaandika tena Abu Hanifa alipomwona Abu Yusuf. Nakumbuka Abu Yusuf aliwahi Kisa chake mshasikia kwenye kisa cha Abu Hanifa, aliwahi kuacha elimu kwa mwalimu wake Abu Hanifa kwa sababu ya mke wake. Mke ndiye alimkataza kuchukua elimu, akaambia mume wangu, na wewe uko mheshimiwa bana, fungua darasa lako, ushakuwa na wanafunzi, kuna watu wanakusupport, watu wanakukubali, wanakusikia. Wewe utakalewa na tu nyuma Abu Hanifa mpaka lini? Abu Hanifa alimshauri, aliwahi kumshauri mwanafunzi wake Abu Yusuf akamwambia, watlubi ilma awwala thumma jma'i lmala min alhalali thumma tazawaj, tafuta elimu kwanza, kisha ndio tafuta sasa pesa, kisha oa. Fa innaka in ishtaghalta bitalabi lmali fi waqti at-ta'limi ajazta an talabi alilmi, ukitafuta pesa wakati uko nasoma litakuziwia hilo kusoma. Wadaaka almalu ila shirai aljawari walghilman watashtaghilu bidunya, na ukishakuwa na mali, ile mali itakuita ununue wajakazi. Mtu anakuwa na wajakazi. Kwa zamani kuna wanawake wa kufanyaga kazi hapo, na uko na watoto, uko na watumishi, nyumba yako imejaa mashaallah watu, utajikutana unashughulika na dunia. Wa iyyaka an tashtaghila binnisai qabla tahsili lilm fayadhi'a waqtuka wayajtamia alayka alwaladu wayakthuru iyaluka fatahtaju ila alqiyami bihawaijihim watatruka alilm. Jilinde kujishughulisha na wanawake kabla hujapata elimu. Wakati wako utapotea, unapata na watoto, familia inakuwa ni kubwa, inabidi uende kutafuta riziki ya kuwahudumia, utaacha elimu. Washtaghil bililmi fi unfuwani shababika wa waqta faraghi qalbika wa khatirika thumma ishtaghil bilmali liyajtamia indaka. Tafuta elimu bado ungaliki kijana mbichi, na wakati ambao roho yako bado ingaliki haina stress na akili zako hazijakuwa na fikra nyingi. Kisha baada ya hapo tafuta mali ukusanye. Fa inna kathrata alwalad waliyali tushawishu albal, kwa sababu familia ndefu inakuwa inashawishi akili. Fa in jama'ta almala fatazawwaj, ukishapata mali sasa, baada ya kupata elimu, oa. Wa alayka bitaqwa Allahi ta'ala wa adai al-amana wa nasiha li jamii al-khassa wal amma, kisha jitahidi na ucha Mungu na kufikisha amana na nasaha kwa wote, watu wenye heshima, watu wakubwa wakubwa, wape nasaha hata Waislamu wa kawaida. Na Alhafidhu Alkhatibu Albaghdadi kwa kitabu chake Aljami li akhlaqi rawi wa adabi sami anasema wayustahabu litalibi an yakuna azaban ma amkanahu. Katika adabu za mtu kutafuta elimu, kwanza mwanafunzi jitahidi usiwe na mke, lialla yaqta'ahu alishtighalu bihuquqi zawja wa talabi almaisha an ikmali talab, kwa sababu kutafuta haki za mke na kutafuta maisha inaweza kusababisha usiendelee na elimu. Waqala Sufyanu Thauriyu, Sufyanu Thauri anasema man tazawaja faqad rakiba albahra fa in wulida lahu waladun faqad kusira bihi almarkab. Sufyanu Thauri anasema maneno makubwa kweli. Atakayesubutu kuoa ajue amepanda bahari, yuko juu ya safina. Ukioa tu jua uko juu ya safina baharini. Tasawur, uko juu ya safina baharini, uko na utulivu wewe. Ukipata sasa mtoto, basi safina ile imepasuka. Tunaomba sharh, tunaomba sharh. Kivipi? Mwandishi wa kitabu anasharisha anasema, lamma kana rukubu al-bahr la yakhlu min al-makhatir wa khawfi al-gharaq qila dhalika fi man tazawaja. Inajulikana kwamba ukipanda bahari kunakuwa pako hatari na mtu anaendelea kuwa na uoga wa kuzama, hata ka usingizi kakikupata kidogo tu kwenye safina, ukisikia tu kelele ushaamka, unashtuka. Na ndoto za juu ya safina ni za maajabu, za kufa kufa. Kwa hiyo na ukishaoa ndo hali yenyewe hiyo, lidukhulihi fi tahammuli almasuliyat wa khawfi at-taqsiri fiha, kwa sababu unaingia katika mambo ambayo umeshakuwa na masulia, umeshakuwa na usimamizi na unaogopa usifanye upungufu ndanimo. Wa qawluhu fa idha wulida lahu waladun faqad kusira bihi almarkab, aliposema mkipata sasa mtoto na safina imeshapasuka, uko na zama, yani annahu ahata bihi algharq lizdiyadi almasuliyat alayhi, manake unakuwa umezama ukishapata mtoto kwa sababu usimamizi unafika unakuwa mwingi, usimamizi unafika unazidi. Kisha kafana malizia akasema, wa biljumla, kwa kifupi, fatarku tazawuji lighairi almuhtaji ilayhi au alqadiri alayhi wala siyama litalibi alladhi ra'su malihi jam'u alkhatir wa ijma'u alqalb wa ishtighalu alfikr aula. Kuacha kuoa kwa mtu mwenye hahitaji kuoa, hasa hasa hana uwezo, hasa hasa mwanafunzi wa elimu, kwa sababu utulivu wa fikra zake ni mtaji wake katika masomo yake, ni jambo linahitajika. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, hii ni faida tutaitoa kwenye darasa la kitabu Tauhidi lijalo katika darasa zetu za Australia. Alimsifia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa sababu hichi kitabu kimewazungumza ulama wenye hawakuwahi kuoa. Miongoni mwao yupo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hakuoaga. Lakini tunajua sisi wote kwamba kuacha kuoa raghbatan anhu, kuacha kuoa kwa maksudi ni kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwalaumu wale vijana walikataa kuoa kwa sababu ya ibada. Kwa hiyo mtu kuacha kuoa kwa sababu ya elimu ni jambo likubaliki. Mtu kuacha kuoa kwa sababu ya ibada ya uchamungu ni jambo halikubaliki katika sheria. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa anamsifia kwenye kitabu chake Al-Qawl al-Mufid ala kitabi Tauhid Ibn Taymiyyah, akasema Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah huwa Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam Ibn Taymiyyah yukna bi Abi al-Abbas wa lam yatazawwaj. Anaitwa Sheikh al-Islam anaitwa Abu al-Abbas, ndio kunia yake Baba Abbas, lakini hakuoaga, maanake ana mtoto. Walam yatruka min babi rahbaniya, ndio anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, hakuachaga kuoa kwa ile njia ya kuacha kuoa kwa sababu ya ibada. Hiyo ni njia ya Wakristo wapadiri, sio Uislamu. Mtume alikataza hiyo. Walakinahu wallahu a'lam kana mashghulan biljihadi alilmi ma qillati shahwa. Anasema huenda alikuwa anajishughulisha na jihadi ya kielimu na alikuwa na matamanio madogo. Allah anajua zaidi, maana amesema hilo kwa ijtihada yake.
Huenda alikuwa yuko na matamanio madogo, alikuwa hahitaji wanawake, hana matamanio labda madogo ya mbali. Kisha alikuwa anashughulika na jihadi ya elimu. Wa illa law kana qawiyu shahwa, wa illa law kana qawiya shahwa latazawaja, angelikuwa na matamanio mengi ingemlazimu aoe. Na wengine wanasema alikuwa kwenye jihadi ya elimu, pako kutoa elimu na kuwa kwenye jihadi ya elimu. Yeye alikuwa kwenye jihadi aje, aliishi miaka 60 na ziada. Wanakwambia kipindi kikubwa cha umri wake alikuwa jela kuliko kipindi ambacho alikuwa hayuko jela. Kila siku anamfunga, kila siku anamfunga. Wewe mwanamke mwenye kila siku umefungwa, kila siku umefungwa, atakaye kuvumilia mwanamke gani huyo atakuvumilia? Mpaka nikamsikia mmoja katika mashirika anasema waliipiga hesabu haraka haraka miaka alifungwa, wakutana takriban miaka 40 au miaka 30 kwenye miaka 60 na ziada. Toa ile 15 ya utotoni hajabaligh, imebaki mingapi? Imekwisha shehe, hana wakati. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, kuoa au kuoa hapa ni sababu ya kupungukiwa na elimu, hasa mwanafunzi ambaye anahitaji kusoma, angali mwanafunzi mdogo anahitaji kusoma na matamanio yake madogo na uwezo hana. Pia hata mtu kishakuwa mkubwa, kuoa kunaweza kukasababisha kutopata elimu yako kwenye usawasawa, na hilo linawezekana. Lakini pia mtu unastahili kupambana na kutumia juhudi ili uchange alhusnain, mazuri mawili, kuoa na kuwa na elimu. Waqila arada Umaru alkaf an talabi riyasa lianna alladhi yatafaqahu ya'rifu ma fiha min alghawaili fayajtanibuha. Na inasema kwamba Umar hapa alikusudia kwa maneno yake watu waache kutafuta uongozi, kwa sababu ukitafuta uongozi utakusababisha eti watu waache kutafuta uongozi wasome, kwa sababu ukishasoma elimu utajua mazito ya uongozi, utajiweka nao mbali. Wa huwa hamlun ba'id, anasema lakini hiyo tafsiri iko mbali na muradi. Ibn Hajar anasema hivyo, idh almuradu biqawlihi tusawadu السيادة وهي أعم من التزويج ولا وجه لمن خصصه بذلك. Umar aliposema maneno someni kabla mjakuwa watu wakubwa, watu waheshimiwa, ni kuwa mheshimiwa ndanimo kunaingia vitu vingi, sio kuoa tu. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kubagua hili neno katika hili jambo, liannaha qad takunu bihi wa bighairihi min al-ashyai ash-shaghila li ashabiha an ishtighali bil-ilm, kwa sababu mtu anaweza kashindwa kutafuta elimu kwa sababu ya kuoa au vitu vingine, sio kuoa tu. Wajawaza al-Kirmani an yakuna min as-sawadi fi al-lihya fayakunu amran lish-shab bitafaquh qabla an tasawwada lihyatuhu. Hii ndo sababu nyingine itakuwa ni ya tatu, inaweza ikamsababisha mtu kuacha kupata elimu. Al-Kirmani alisema hapa muradi ni mtu kuwa na ndevu, kana kwamba anaamrisha watu wasome wangaliki wadogo kabla hawajakuwa na ndevu watashindwa kusoma, na hii ni sahihi. Na ndio maana masalaf walikuwa wanasomesha watoto Qur'ani, wanawahifadhisha Qur'ani watoto wadogo. Imamu Ahmad walimuuliza, mtu kuna watoto wadogo, aanze kuwahifadhisha Qur'an au hadithi. Akasema Qur'ani kwanza, wanahifadhisha Qur'ani mpaka kishafika 10, miaka 10 wanakuwa shamaliza Qur'ani yote. Kisha hapo sasa wanakuwa shasoma Qur'ani na kusomesha kuandika na kusoma. Miaka 10 sasa anaanza kuwafundisha hadithi, kuhifadhisha hadithi. Wakishafika miaka 15, 17, 18 ndio wanaota ndevu, wanakuwa shamaliza zile mutun muhimu, kuhifadhi mutun, matni ya Qur'ani na matni za hadithi, Arbauna Nawawiya na kadhalika, vile vitabu vidogo vidogo. Lakini wale wa zamani walikuwa wanahifadhi Al-Bukhari, Muslim, lakini kwa leo ukishamaliza kuhifadhisha watoto Qur'an, wanahifadhisha Arbauna Nawawiya na vile vitabu vidogo vidogo kama Usul al-Thalatha, Usul al-Arba'a, Nawaqid al-Islam, Kitabu at-Tauhid, Al-Ajurumiyya. Hizi matni ndogo ndogo za hadithi, za fiqh, za tauhidi, za aqida. Baada ya hapo ndo mtu aanze kusoma sharh, na hilo ni sahihi. Mtu kishaota ndevu kuhifadhi matni inakuwa ni vigumu. Watazameni watu ambao waliota ndevu wanahifadhi Qur'an tena, ni vigumu kumpata mtu ashaota ndevu ahifadhi Qur'an yote, ni wadogo wanasabilika. Tena ukutana mtoto ni talibu ilmu, bado angaliki talibu ilmu, ana kichwa kizuri, lakini anashindwa kuhifadhi Qur'an yote. Nini? Ashaota ndevu. Kuota ndevu na kwenyewe kunasababishaga mtu kutopata elimu ile budaia, ile elimu ya mwanzo ya muhimu sana. Hiyo ni jambo la tatu. Au amran, anasema au ni kumwamrisha lilkahli qabla an yatahawala sawadu allihya ila shayb. Jambo la nne, kumwamrisha mtu ambaye ameshakuwa na ndevu asisubiri ziote mvi zitamsababisha asipate elimu. Yaani uzee ni jambo linasababishaga mtu asipate elimu. Sasa chazeeka mimi nangoja kufa, umri uliobakia ni mdogo kuliko uliotangulia, anasikia uvivu. Wala yakhfa takallufuhu, anasema na haya yote ni kujikalifisha. Anamaanisha Ibn Hajar kwamba watu wengi, yani Ibn Hajar anasema kwamba yani hadithi kauli, kwa sababu mtu anaweza kawa na ndevu akasoma na akawa mzuri kuliko hata wenye wadogo, na mtu akawa amezeeka akasoma akawa mzuri kuliko hata wadogo. Na ushahidi ni kauli ya Imam Bukhari, waqad taallama ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam fi kibari sinni, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wamesoma kwa kubwa. Kana kwamba tunataka kusema hivi ni uvivu tu wa watu. Waqala Ibn al-Munir mutabaqatu qawli Umar litarjama annahu ja'ala as-siyada min thamarati al-ilm wa awsa at-talib biightinami az-ziyada qabla bulughi darajati as-siyada. Haya maneno ya Umar yanaoana na mlango wetu kwamba kupata uongozi ni katika matunda ya elimu. Maanake wewe mpaka wakupe ushehe, wakupe uimamu, wakupe umufti, wakupe uwe kadhi, ni yale matunda ya elimu yako. Furahia hayo matunda. Kana kwamba Umar anamnasihi mwanafunzi aprofitie kuzidisha elimu haraka haraka kabla hajafikia hiyo hatua. Yaani maana yake kabla hujafikia kula matunda, ukifikia wakati wa kula matunda utafanya kazi. Na ndio maana hata tunapopata mishahara mwisho wa mwezi, mtu anataka sasa utoke out uende kula jasho yako, sio hivyo? Kwa hiyo kana kwamba anataka kusema Umar, pateni, tafuteni elimu sana kabla hamjaanza kuilia ile elimu yenu, kabla haijaanza kuwapa mlo. Auoni mtu anapopanda shamba anachoka jasho, analima, wakati wa matunda utalima tena? Haulimi, unaanza kula matunda yako mgonjwa mwingine.
Kwa hiyo kupata uongozi na kupata nafasi kubwa na heshima ni yale matunda ya elimu yako. Sasa unaanza kuila ile elimu yako. Kwa hiyo profitia kusoma haraka sana upate elimu kabla hujafikia huko. Wadhalika yuhaqiqu istihqaq alilm bi an yughbata biha sahibuhu fa innahu sababun lisiyadatihi kadha kadha qala. Na hilo ndio nafikiri nadhihirika kwa nini Mtume swalla sallam alisema hadithi itakayokuja darasa lingine, katika watu wanastahili kuonewa wivu ni wana wa elimu. Wallah, kwani kwa sababu kwa elimu yake anapata heshima, anapata nafasi pakubwa, anakuwa bwana mkubwa, anapata uongozi. Kwa hiyo anastahili kuonewa wivu. Walladhi yadhharu li, Ibn Hajar anasema anna murad al-Bukhari inna riyasa wa in kanat mimma yughbatu biha sahibuha fi al-ada, lakin al-hadith dalla ala anna al-ghibta la takun illa bi ahad amrayn, al-ilm au al-jud, wala yakunu al-jud mahmudan illa idha kana bi'ilmin, faka'annahu yaqul ta'allamu al-ilma qabla husuli riyasa litughbatu. Kana kwamba anasema ninavyodhihirikiwa mimi ni kwamba uongozi ingawa ni kitu ambacho mtu anaonewaga wivu kwacho, lakini hadithi imetuelekeza kwamba mtu asionee wivu isipokuwa vitu viwili, elimu na kujitolea mali yake. Na kujitolea mali yako hakusifiki isipokuwa kwa elimu. Ukitoa mali yako kwa elimu ndo unasifika kuonewa wivu kabisa. Kana kwamba anasema hivi, taalamu alilm qabla husuli riyasa, someni elimu kabla mjafikia uongozi. Litughbatu idha ghabattum bihaq, ili muonewe wivu kwa haq. Someni elimu kabla mjafikia kuwa viongozi, muonewe wivu kwa haki. Kiongozi ni mtu anaonewa wivu, lakini ukionewa wivu huko kiongozi na haustahili uongozi, unaonewa wivu bila haki. Lakini nyi someni mfike kwenye uongozi, waonewe wivu, waoneni wivu kwa elimu yenu na kwa uongozi wenu. Wayaqulu aidan, na kana kwamba anasema tena, in taajjaltum riyasa allati min adatihi an tamnaa sahibaha min talabi alilm fatruku tilka alada wataallamu alilma litahsula lakum alghibta alhaqiqiya. Kana kwamba tena anatoa ushauri Imamu al-Bukhari eti msiharakii kuwa viongozi, maana uongozi unamziwiaga mwenye nao kupata elimu. Achaneni na uongozi, someni kwanza ndo muwe viongozi, muonewe wivu kwa haki. Usiende kuwa imam hujasoma, soma kwanza. Usiende kuwa kadhi hujasoma, soma kwanza. Usiwi kiongozi wa watu na watawala watu haujasoma, soma kwanza. Kisha ukishasoma, mashallah, umepata elimu, chukua ule uongozi, watu wakuonee wivu kwa haki. Wa maana alghibtu, ndio ile faida ya mwisho, maana ya wivu au maana ya husda hapa. Wa maana alghibtu tamanni almar'u an yakuna lahu nadhir ma lilakhar min ghairi an yazula anhu. Huyu wivu watukufu wa Kiislamu wa leo sio ule wivu ambao unapatikana kwa baadhi ya watu kwenye elimu, unamsema shehe mwenzako vibaya kwa kumhusudu, asha baadaye ukiambiliwa kama unamhusudu unasema sio husda, nabainisha haki. Anabainisha haki, haki wapi? Mara nyingi kumsema mtu vibaya kwa ni husda. Maana yake husda, fasi penye yupo unatamani wewe uwe pale. Labda mtu yuko na wafuasi wengi, unataka wewe ndio uwe ile nafasi yake. Labda mtu yuko na elimu nyingi, unamsema mtu vibaya kwa sababu wewe ndio unataka uwe na ile elimu nyingi.